Wewe ni Baba, uinuliwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uinuliwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
Wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
Sema baba yangu, oh, imba baba yangu wewe, yeye ni baba mwema kwetu, uinuliwe Baba, uinuliwe. Wewe ni baba ya yatima, wewe ni baba, wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba, uinuliwe siku zote, wewe ni baba, uinuliwe siku zote, wewe ni baba. Tuimbe baba tuwe, yeye ni baba anaweza yote, yeye ni baba mfariji, yeye ni baba anaweza.
Wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
Uinuliwe baba yangu, uhimidiwe. Oh, sema baba, tuimbe tena baba,
Wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba,
sema baba yangu wewe ni mwema, sema baba yangu wewe ni mwema, imba baba ni mwema kwetu. Oh, uhimidiwe,
uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba,
oh, uhimidiwe. Hey, Yesu wewe ni mzuri, imba uhimidiwe.
uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
Yesu anaweza, sema baba, baba, uhimidiwe.
Asante sana. Asante sana. Wacha tuwashukuru tena kwa sadaka ya makofi kikundi cha sifa na maabudu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hapo ndio tumefika mwisho wa presentation zetu za siku ya leo. Asante sana presenters wetu wa siku kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Hiyo ni kazi peke yake tunaweza kufanya tukiwa bado tuko kwa hii ulimwengu. Sasa imefika wakati ambapo tunataka kuingia katika sehemu nyingine. Nitasihi kanisa wote, watu wote wakaweze kusimama kwa heshima ya mafuta yaliyo juu ya mtumishi wa Mungu. Bila kupoteza wakati, weka mikono zako pamoja ninapomwalika mchungaji Doris kwa ajili ya kuchukulia mahali pale. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo, maana amekuwa mwema katika maisha yetu. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu. Wamefunga muhula wa kwanza, na tunashukuru maana hatujapata ripoti mbaya, wamerudi wote wakiwa wazima. Haleluya. Hata walimu wetu ambao wako katika nyumba hii pia wamerudi wakiwa wazima, tunamrudishia Mungu shukrani. Haleluya. Kuna wengine watoto wametangazwa jana wamefia barabarani wakiwa wanarudi nyumbani, lakini hawa wetu wamefika salama, tuna sababu ya kumshukuru. Haleluya. Nawe ambaye umetenga siku hii ili ukaweze kuja katika ibada hii, na kushukuru sana. Mungu akaweze kukubariki. Andaa tu moyo wako, maana ninajua kuna kitu ambacho Bwana ameweka katika moyo wa askofu, na ibada hii ni ibada kubwa na ni ibada ya tofauti, si kama zile ibada ambazo tumezizoea, na kuna kitu unaenda kukipokea. Haleluya. Kwa hivyo weka tu mikono yako pamoja tunapomleta mtumishi wa Bwana, na Mungu atakubariki.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Hii ni kama family service. Praise the Lord. God is good and all the time. Ambia jirani yako ukismile unajiongeza miaka. Ukikasirika unafuata babu zako. Salimia mtu mwambie ukifurahi unajiongeza miaka. Ukikasirika babu zako wanakungoja. Tena kwa haraka sana. Salimia mtu mwambie ukifurahi unajiongeza miaka. Alafu ukikaa mapema unakufa mapema. Salimia mtu mwambie ukifurahi unajiongeza miaka. Tuko live kwenye Magharibi TV. Tunamshukuru Bwana kwa kuru nzima na timu yote ambayo inafanikisha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Bungoma, tukiwa kando ya Rockstar Hotel na Mission of Mercy. Sisi ni Shalom Miracle Church, nyumba ya amani. Patie Yesu makofi mazuri. Wote mnaotutazama nyumbani na hospitalini na hotelini, tunakuja moja kwa moja, tunawaletea ibada hii live kutoka kwa madhabahu yetu ya hapa Bungoma. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori na naungana pamoja na watoto wa nyumba hii kukukaribisha kwa ibada na mafundisho kwa jina la Yesu Kristo. Tumpatie Yesu makofi mengi mazuri sana. Nitarudia tena mpaka nione unafurahi. Unajua kuna watu hawajui kuweka mambo yao kwa mioyo, hata kuficha kwa makwapo. Wanabebanga vitu zao wapi? Utazeeka vibaya, hata utakufa kama umefungua mdomo. Nataka uangalie jirani yako mwambie, yani wewe tu ishi vizuri. Tafute mwingine mwambie, unaambiwa na bishop, ishi tu vizuri. Alafu kama si mgonjwa, mnyanyue mjutu asimame, mwambie tafadhali, unaambiwa na dadi, ishi tu vizuri. Hii dunia umepata watu na utaacha watu. Sasa ishi tu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. God is good and all the time. Bado kuna watu sijawapata. God is good and all the time.
All the time. God is now.
Nimeambia watu asubuhi kwamba ukiona kuna mtu anataka kuinterfere na space yako, muondokee. Kwa sababu hatuna maisha ya mwili baada ya maisha haya. Tulitoka kwa spirit, tuko kwa mwili, tunaenda wapi? Sasa kwa spirit hakuna masuti, na hakuna viatu, na hakuna kutengeneza nywele, na hakuna kudunga. Mtu asikuharibie muda wako. Haleluya. Kule tulitoka unatokanga tu pap, hapa unapimiwa miaka 75. Alafu huko tena unarudi milele. Haturudi kwa mwili. Sasa miaka ambayo mwanadamu anaweza kujifanyia vitu na utawala na uwezo wake ni kwa mwili. Anytime unaenda spiritual, hauna cha kwako. Wewe ni waabudu. Amen. Guza mtu mwambie ninakuomba sana, usiniharibie anga yangu. Bado kuna mtu natafuta. Tafuta mwingine mwambie ninakuomba tu. Oh, usiniharibie siku. Mwambie huyo mwingine tena. Mwambie acha tu nifurahi na uembamba wangu na unono wangu na weusi wangu na weupe wangu. Sawa? Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Nataka tuimbe wimbo nusu tu ya wimbo alafu nitahubiri kwa Kiluhya. Nataka kujaribu Kiluhya. Nimesikia pastor akiongea maneno fulani hapa ya Kibukusu nikasikia wivu. Yani kuna maneno ameyatamka yakiwa na ukubwa fulani, na yale maneno umeyatamka na unono fulani, alafu yakiwa na uhalali fulani na ujasiri fulani, na nikasikia hata mimi naweza kujaribu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ungekuwa umeenda Western brother, achana watu wa microphone, wewe cheza keyboard. Wewe ni supervisor hapa. Wewe cheza keyboard. Twende. Mtu akisimama karibu na speaker anafaa ajue ina pick. Twende wewe. Sawa.
Twende.
Manuel juu.
Ngoja nitafute wimbo. Twende tu, ninatafuta wimbo.
Hallelujah.
Ngoja. Kama kuna kabila inachezanga very simple ni Waluhya. Hata ya kinawa ni ngumu. Yenyu ile nekwate ya yeta ina mpaka mtu ya hawa ni ngumu. Nekwate tata mpaka ya Waluhya ni rahisi tu, unajiachilia tu kama msichana anaenda kuolewa. Yaani ni kama tu mroho mrenda imewekwa kwa, yaani Kiluhya ni simple. Hiyo mlango ifungwe. Nani amefungua? Funga. Mkae hivyo. Funga hiyo mlango. Fungueni madirisha yote na ile ya nyuma ifunguliwe. Ifunguliwe. Hiyo ifungwe. Gani? Kuna mtu mnaona hapa. Watu wanaenda choo alafu mnawachungulia. Twende. Hakuna joto. Chukua kitambaa ujipepete. Umevunja madirisha yangu milango yote alafu tena mniambia hapa joto, niweke tena mvunje. Akaa hivyo leo. Ndio mjue kwa nini mnafaa kutunza. Niliweka mikono, mmeweka sahihi, mmefunga na kamba. Kaa hivyo. Haleluya. Amen. Wera afume. Kama hujui kutumia microphone toka hapo. Unanipata? Usiongee kama unaangalia miguu. Mimi sijatongoza. Kama una ujasiri peana microphone. Waimbaji ni watu wanafaa ku anasema haleluya, unaangalia chini. Kama hujui peana microphone kwa wengi. Wele afume.
Amina.
Ngoja niwaangalie tena. Wele afume.
Afume.
Wageni wetu Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Daima milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
You must be happy today. Hata kama hutaki lazima ufurahi. Kuja mtu mwambie hapa lazima tu ufurahi. Hata kama ulikuja umekasirika lazima utaweka hasira kwa chini, lazima ufurahi.
Amen.
Tumekuja kwa nyumba ya Mungu, lazima tufurahi. Hello. Unaona hii ni rahisi baba. Hata yenyu ni ngumu. Ya Central. Ngumu. Lazima ufanye. Ya Waluhya ni hivi tu. Haleluya. Ebanga roho wa chirena.
Roho chirena mubandu.
Debanga roho wa chirena mubandu.
Ebanga roho chirena mubandu.
Chirena.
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 Roho chirena mubandu.
Nipate Mluya. Chirena.
Roho chirena mubandu.
Chirena.
Roho chirena mubandu.
Ukiimba unacheza. Kama nimekukomboa peana microphone. Kama uchezi peana microphone. Ukiimba unacheza. Mimi sitaki sauti, nataka sauti na kucheza. Sawa? Twende. Twende. Mungu yu mwema milele, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema milele, Mungu yu mwema. Baba. Twende. Mungu yu mwema milele, Mungu yu Waingie kunywa. Twende, twende. Vigelegele, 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 vigelegele. Twende. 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 Twende baba. Twende, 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 twende. Twende. Vigelegele, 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 vigelegele. Ruka, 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 juu, ruka, juu, ruka, juu. Juu, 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 juu. Haya, twende. Vigelegele, vigelegele. Inua mikono yako juu namna hii, mikono juu namna hii. Juu, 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 juu. Haya, ruka, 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 ruka. Twende. Twende. Ongeza spidi baba, twende. Twende. Sawa. Wale wamesaidiwa na Bwana cheza. Wachwa na gari shauri yako. Unawachwa na train shauri yako. Twende, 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 twende. Tumesaidiwa na Mungu. Sisi tumesaidiwa na Mungu tu. Baada ya kusimama, chukua simu yako uchukue video, alafu itakuwa vizuri. Twende. A dancing bishop, Toa staili yako, toa staili yako, twende. Ukiona jirani yako anakufinya unatoka kwa line, wasikuue hapo bure. Twende. Unasonga kando, unacheza, asikuzuie. Hata kama tungekuwa tujaokoka na tuende kucheza, tungecheza kwa baya nani? Hata pesa kununua pombe hatuna. Hata kwa baa tungeingia, maana hata ya kununua chupa moja hatuna. Ni Yesu ametusaidia. Wanangu, vigelegele, vigelegele, vigelegele. Kama unatambua Yesu sema amina. Kama unatambua Baba sema amina. Kama unampenda sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama unamtambua Yesu sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. Sema amina. Amina ya Yesu. Sema amina. Amina ya Baba. Sema amina. Amina ya Baba. Sema amina. Amina ya Baba. Kama unamtambua Yesu sema amina. Kama umepona sema amina. Kama umesaidiwa sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. Nasema amina. Amina ya Yesu. Amina ya Yesu. Amina ya Yesu. Amina ya Baba. Amina ya Baba. Amina ya Yesu. Amina ya Yesu. Amina ya Yesu. Amina ya Baba. Amina ya Yesu. Amina ya Baba. Amina ya Yesu. Amina ya Baba. Hey! Tawala Bwana, Bwana wa mabwana, tawala Bwana, tawala milele. Nakungoja Bwana. Tawala Bwana, Bwana wa mabwana, Usitoke hapo. Chuchu.
Manuel juu. Hallelujah.
Twende. Ongeza chumvi hapo mbele, hapo mwisho kuna vinalia kama shilingi hapo mwisho. Ongeza chumvi twende.
Manuel juu.
Hallelujah.
Yeah. Amen. Amen.
Usiketi. Nani amesema tumemaliza kuimba? Nimesema haleluya, sijasema ukae. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie leo ni siku yako ya kubarikiwa sana. Tafuta mwingine mwambie leo ni siku yako. Hata kama wewe ni mgonjwa, vile unakaa wewe ni wa kupona. Ugonjwa yako unaibembeleza sana, si utagonjeka sana. Hata vile unatreat ugonjwa yako kweli. Unatreat ugonjwa kama mke anabongo mumia. Kweli. Si ukae tu changamuka changamuka bwana. Yaani unafika hospitali unapewa dawa lakini unaambiwa changamuka. Haleluya. Guza mtu mwambie leo ni siku ya baraka. Mwambie mwingine leo ni siku yako ya baraka. Mwambie mwingine leo ni siku yako ya kubarikiwa. Nimeanza kuwapata sasa. Gusa mwingine mwambie leo ni siku yako ya kubarikiwa. Mwambie wapende wasipende utabarikiwa. Wapende wasipende utainuka. Wapende wasipende utafanikiwa. Wapende wasipende tunasonga. Wapende wasipende mambo yako yanaendelea vizuri. Patia Yesu sadaka ya makofi mengi mazuri kwa jina la Yesu. Ongeza Yesu makofi mazuri. Ongeza Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Ewewe kama ya, ewewe kama ya, ewewe kama ya mbuka busangoli. Ewewe kama ya wele, ewewe kama ya, ewewe kama ya mbuka busangoli. Ewewe. Mwenye anielewa nisaidie, mwenye anaelewa pale anisaidie.
Welewe kama ya, welewe kama ya, welewe kama ya mbuka usangoli.
Wewe kama ya, ewewe, wewe, wewe,
Welewe kama ya, welewe kama ya, welewe kama ya mbuka usangoli.
alonga sialo, alonga bandu, ewewe kama ya mbuka busangoli. Ewewe kama ya, wewe kama ya, ewewe kama ya mbuka busangoli. Ewewe, wewe, ewewe,
Welewe kama ya, welewe kama ya, welewe kama ya mbuka usangoli.
ewewe, ewe, ewe,
Welewe kama ya, welewe kama ya, welewe kama ya mbuka usangoli.
ewewe, wewe.
Welewe kama ya, welewe kama ya,
Nipatie hiyo kitu Hallelujah. Naomba uketi sasa, waheshimiwa mketi. Ujiunge na nominated senators walikuwa wameketi tayari. Na nominated yes. Praise the name of the Lord. God is good. I want to recognize the presence of all our visitors, all my spiritual sons and daughters wenye kuwepo. Naomba niwatambue tu. Mungu awabariki kwa kukubali kushiriki nasi leo. Na Mungu awatende mema. Tuwapatie makofi mengi mazuri. Nataka nitambue kila mmoja ambao ameabudu nasi leo mara ya kwanza ama hujakuwepo kwa kipindi kirefu, nataka ujue ninatambua presence yako. Na Mungu akubariki sana, tunakupenda. Praise the Lord. Katika ibada ya leo niliazimia sana kufundisha kuhusu the voice, the soil in Isaiah 29. Lakini asubuhi nilipokuwa nafundisha awamu hii nyingine sikumaliza kile kilikuwa nataka kufundisha, na ninaomba uniruhusu niendelee na hii, and then when God permits me I will teach you about the voice of the soil. Udongo huwa unaongea, na ndio maana mtu unaweza kaa kwa mji fulani na ukatoka mikono mitupu na ukaenda mji mwingine na ukafaulu. Wakristo wengi mnafuatanga pesa, hamtafutangi spiritual location, mnatafutanga opportunity. Kuna watu wameenda Myanmar, kuna watu wameenda Taiwan, wamerudishwa na ndege ya serikali. You get me right? Udongo inaweza kukukataa, nchi inaweza kukukataa, maeneo inaweza kukukataa, ukasema ninajituma, ninafanya bidii zote, lakini results hazipo. So wakati fulani nikipata nafasi, maana ndio next thing nitakuwa naongea kuhusu the voice of the soul. Kuna watu ambao wanang'ang'ana kwa sababu ya kutoelewa ya kwamba udongo unaongea, na chochote kinafanyika juu ya ardhi huwa kinasababisha sauti fulani ikaongea katika maisha yako ama maisha ya watu wako. Utawakuta watu mashuhuri sana wakiingia katika taifa lolote, especially watu wa influence. Utakuta wakifika kwenye uwanja wa ndege wanalala kwenye kiwanja ndege, wanalamba ardhi, they kiss the soil, wanaomba ardhi iwakubali, maana ardhi ikikukataa, chochote unaweka kwenye hiyo ardhi hakitatokea. Sema ardhi ya Bungoma itikia. Sema ardhi ya Bungoma itikia kwa jina la Yesu. Kuna watu kwa sababu ya kutoelewa, you can succeed but not at every location. Kila mtu Mungu amemtengeneza kufanikiwa at a particular place in life. Usipoelewa kanuni hizi, unaweza peleka biashara yako mahali ambapo umekataliwa na ukatoka bila chochote. Naomi na mume wake Elimeleki na watoto wao wawili walienda Moabi. Baada ya miaka michache, Naomi alikuwa hana mume na hana watoto vijana, na aliondoka akiitwa pleasant woman, lakini alirejea ile mji ya Moabu ikiwa imemgeuza anaitwa Mara, kwa sababu mji huo ulikula wanaume. Niko hapa niongee na mtu katika ibada ya leo ya kwamba pamoja na mambo yote Mungu atakusaidia. Ninasema Mungu atakusaidia. Usifuate opportunities, usifuate pesa, usiwasikilize watu, sikiliza sauti ya Mungu. Maana Mungu akikupatia mji, akikupatia ardhi, maisha yako yatakuwa na matokeo ya heshima kwa jina la Yesu. When you do things according to your own mind, things will disappoint you. Naongea kuhusu sauti ya udongo ndio ujue kuna miji yako ya kubarikiwa na kuna miji ya kupita. Na kula ukipita, nasimama na basi ukipita. Na Mungu akinisaidia nitakuonyesha ukiingia kwa mji ishara gani inaonyesha huo mji umekukubali ama hiyo ardhi imekukubali. Watu wanafanya kazi kwa kupapasa papasa. Watu wanafuata mahali kuna crowd. Watu wanafuata mambo ambayo Wanaona watu wengine wanafanya. It is not what other people do that can profit you. Ardhi inaweza kukukataa. Amekuja Bungoma, amenunua shamba, amejenga, anaendelea kila siku. Na kuna mtu amekuja Bungoma anafilisika, anaenda mji mwingine. Huyu anayefaulu Bungoma ukimuuliza alitoka Kisii kama anafunga kazi. Alipoingia Bungoma, Bungoma ikamsema ardhi yangu ikubali leo. Are you listening to me? Naenda mahali sikia unafunga, anaingia kwako. Maeneo yako ni yapi? Mungu akamwambia Ibrahimu, usitoke hapo, kae
hapa Gerari, nitakubali, usivuke mipaka ukaingia kule. Abrahamu akapuuza sauti ya Mungu. Alipovuka mipaka tu, kitu ya kwanza
mke wake akachukua. Are you in the last location? Hapo penye huko amekuweka ama ni mawazo yako? Ulize, ni Mungu ama ni mawazo? Kuna mahali
ndui shindwa msukoma na ukafaulu pamusi. Unaweza shindwa pamusi ukaenda pale Sacred na ukatoboa. Kila mtu ako na eneo lake la kufanikiwa.
May God help you to locate your place. Unaweza kununua shamba mahali na ukaenda ukajenga na ukazika watoto wako wote kwa hiyo ardhi, wakati ulikuwa hauziki. Nafika na kujenga tu pasi kukuona, naenda Kisii mimi pale. Kwa nimekuja kukuona shamba sia. Sema you are not created to succeed area of your location. Na mahali pako. And if you want to do anything, consult God. Hapa ni sawa. Ardhi inaongea. Unafika mahali ardhi inakupokea. Ardhi inakupokea tu. Abrahamu alipofika Gerari, maandiko yanasema ardhi ikampatia ngano na mahindi ya miaka mingi. Alivuna mpaka mfalme akaogopa.
Ardhi ilimpokea, wanyama wanazaa, mimea inazaa, shamba inazalisha. Na ujue hiyo mataifa ni ya nchi kavu, hakuna maji, lakini kwa sababu ilimkubali alifanikiwa.
Yako jirani yako. Right? Yes. Elewa sehemu yako ya kufanyia vitu. Ya sauti ya the voice soil. Chemusha mambo yaliyosaidia watu kufanikiwa. Watu walitafuta eneo fulani lina roho gani?
Eneo fulani watu wa hapo ni ibada gani wanafanya? Elia alipokutana na manabii wa Baali katika eneo la vita ama contention, wakati walikuwa wanabishana, hilo eneo lilikuwepo na Mungu walioabudiwa wa maeneo hayo, na huyo Mungu alikuwa Mungu
Alikuwa Mungu wa maji. Was the god of the water. The god ambaye wale wa manabii wa Baali walikuwa wana contain, naye alikuwa ni malikia wa maji.
Wakati wameshindana the whole day, hangeweza kuleta moto, maana alikuwa Mungu wa maji, hangeleta moto. Elia akawa challenge, itisheni Mungu wenu alete moto, alete moto ulambe sadaka. Na Mungu wa ardhi hiyo ni Mungu wa maji, hangeleta moto. Wakashindana the whole day, Mungu wao akashindwa. Elia akawaambia, endeni mchote maji sasa, mtote maji kwa huyo Mungu ambaye mnamwabudu anayekaa kwa maji.
Wakaleta maji wakamwaga juu ya sadaka, ishara kwamba Mungu wa Eliya alikuwa na uwezo wa kulamba mpaka makao ya Mungu wa maeneo hayo. Kuna vita vingine usipigane kwa akili. Kuna vita vinahitaji hesabu za kiroho. Uelewe mbinu zao, uelewe mahesabu yao, uelewe siri zao, uelewe ujanja wao. Ukipigana na kifua unashindwa. Akainua madhabahu akasema mwaga maji, akamwaga. Moto uliposhuka namba 1 ulideal na makao ya Mungu wa manabii wa Baali kwanza, ulilamba maji kwanza, wakajua kama maji ndiyo makao ya Sagodi, hapa hatutoboi. Niko hapa nikwambie mwanangu, hata kama kuna vitu vinapangwa pangwa kwa siri na umekuja ibada ya leo, roho imechoka, I came to encourage you that the God we worship is not the God of water. Si Mungu wa maji na moto tu, ni Mungu wa vitu vyote. Yeye atakusaidia. Wakileta maji atakusaidia, wakileta moto atakusaidia, wakiweka mtego atakusaidia, wakituma laana ataiondoa, wakileta mabaya atayaondoa. The God we worship is a God of all things. Hakuna jambo linalomshinda. Natangaza kwa madhabahu na ujasiri ya kwamba hali inaweza kaa vibaya, watu wanakuangalia wanakushangaa, watu wanasema hautatoboa. Yeye kwa masaa yake atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Guza jana yako, mwambie mambo yatakuwa vizuri. Wacha kukaa na uoga, mambo yatakuwa vizuri. Hata kama walio kinyume chako wanakaa wengi wengi, hata kama mahesabu yako ni mazito mazito, hata kama maneno yao yanatisha, kunaye Mungu atawasaidia wanangu. Ninatangaza kwenye anga hii, utasaidiwa na Bwana, utasaidiwa na Bwana, utasaidiwa.
So until you understand this, you can commit a lot of spiritual mistakes. Find yourself a victim of spiritual mistakes. You don't succeed somewhere because there's money. God chose a nation, the desert, to be his own people. Israel is a pure desert. God said, I'm going to here. I'm going to give you food. Are you listening? Are you getting? Are you getting me? Who never discussed, they never said anything. When you go up, sin from distance. Fight the and the battles. Are you getting me? Are you listening to me? Are fighting up. Silent. Talk less about it. Let's discuss about it. Nothing about you. But when you succeed, are you getting me? In the time of battle, you have many friends. Want them, they will mess you up. You don't need people to encourage you when you are passing through fire. You need people to tell you fire. Achilia mishale yako.
Achilia risasi yako.
Many of us, when we are passing difficulties, we want people to understand us. We want to explain ourselves to people. We want to make people sympathize with us. Sympathy cannot help you. Never help you. Fight. Are you listening to me? Fight until you leave a legacy for your generation. Are you getting me? Kisha faulu. Wale watu unatakanga wakusalimia watu. Successful people don't struggle up. Sumbue you. Work on yourself. Are you getting me? Don't waste your time making many friends. Ukiwa mtu mdogo, to be heavy on you. Sometimes when some people leave you happy, they will nowhere with you. Getting me? Be happy. Let them go. Let them go. Move on. The few you are, the lighter you are to move. And run very fast when you are few than when you are. Ukifika kwa peak, Wale walikuondokea. Wanalala kunywa paketi seni haki. Zamani mtu akunipeza masomo yangu nikiwa mapema sana. Lala njaa nikiwa kama vile mna want to make kazi ni anakuja anakunywa na sisi walipe chai yako. Chai yako. Chai yako. Hata mimi kwa biashara tu nauza bure. Hai niona hakuna ya sabuni. Kija kwa kazi yako unapata hai kuniona. That is economic. Pastor don't have a license to shops for free because they are anointed. That is spiritual robbery and violence. I don't come in your hotel and eat. I take 2 cups of tea and 3 chapatis and tell you God bless you. God bless you will not pay the rent of that premises. Hallelujah. Unajua mimi naongozanga ibada, napita kwa mshirika, nauza hotel na niambia tu asante na hata anipatie kwa chai. Pastor, chai ya mshirika si yako, ya pesa. Ya pesa, nunua. Kama hauna hata usipite huko. Kwenda kuonyesha huruma hapo. Usipite huko. Pita ni kama hujamuona. Msifikirie nikikutana nyinyi town siwaonangi, na waonanga, ni vile najifanyanga. Napenda sana kuavoid kwa sababu I want to work. It's true, si maringo. Pastor kazi town, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nakutana, Bwana asifiwe my daughter. Mungu akubariki sana. Unaendelea vizuri. Mungu akunone. Kuja Jumapili kanisani, nje fanya kazi. Pastor is taking almost 1 hour talk, encouraging you by the roadside. And then Sunday you come again I preach. Yaani mimi nikiwa msifikirie siwaonangi. Shirika wangu hata nikiangalia tu hapa najua wangu. Mimi nawajua kwa mbali. Si tamu hii. Si tamu eh? Nawajua, nawajuanga. Ati mimi nikuje kwako uchukue kuku tatu unipatie free. Kuku tatu free. Tena nikuje siku nyingine unipatie tena jogo mbili free. Sasa siku zote utakaa hapa kanisani utaniona kwa mlango hata siku moja. Hutawahi kuniona nikija kwako. Ati nikuje unipatie jogo tatu bure. Kuja tena unipatie mbili bure. Nikuje unichotee mahindi gorogoro 10. Siku nyingine unichotee maharagwe gorogoro 6. Ile siku utahama kanisa na uhame vibaya, utahesabu maharagwe yote nilikula yako. Sasa usinipe maharagwe yako. Nipe maharagwe yako. Ewe kuja kanisani utoe Jumapili, lakini hati ya kupita usinipe. Tumemulisha. Maharagwe ilikuwa imebaki tu gunia moja ya kusomeshea mtoto akaenda na gorogoro 10. Usinipe. Sema wangu sisi, ni ukweli ama si ukweli? Unatajwa ulichotewa mahindi nusu gunia. Hata siku hiyo ulikuwa karibu, ulikuwa pasa alikuwa anatembea kama anataka kukufa. Ampatia joga akakula ndiye akapata nguvu ya kuendelea. No. Usinipe. Haleluya. Kama sina pesa ninakopa na unaniandika kwa kitabu ya madeni nita Bishop Kamo. Haleluya. Na sisi pia tunakuanga na tabia mbaya. Ukinipatia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukininyima pia mimi niko na list. Ukumbuke ile kifafa nilikutoa. Sisi pia tuko na list yetu, eh? Alikuja hapa na watoto wameparara, nikamuombea vidonda ikaisha. Sasa hata sisi pia tuko, nyinyi mnaweka list pia sisi tuko na yetu. Na sisi tuna vitisho, sisi tunakuja hiyo mapepo nitakurudishia. Tunakutisha kweli. Nakwambia unakumbuka ile mara nilikutoa, unajua mali niliweka hapana. Nitaziambia. Wawili wamekutana wote Mwenye ana shida na mwenye ana roho. Sema kwa amen. You are getting me on the right contest? I want to talk to you about why you should never give up. Andika hiyo chini. Why you should never give up. You are listening to me today for the very first time, or you have ever listened to me before. Ninachanganya lugha tu. Why you should never give up. Ukishaandika waambie jirani yako, you should never give up. Ukimaliza kuandika mwambie jirani yako maneno.
Never.
Let me use the word, you must not give up. Mwambie jirani yako sasa kwa hiyo maneno mazito, you must not give up. Now, before we get there, what takes people to giving up? Ni nini kinapeleka watu kukata tamaa? Nimesema asubuhi nataka nikimbie haraka alafu nikupeleke kwa point ya leo. Kwa nini watu wanakata tamaa? Kabla tujaenda, kwa nini usikate tamaa? Number one, mind.
Watu wengi huchoka katika maisha kwa sababu ya mindset yao. Na kama kuna kitu mwanangu ambacho lazima udili nacho katika maisha haya ili uinuke,
ni nini? Your mind. Mind yako.
Mtu ambaye anawaza vibaya hata akafanya kitu kizuri, matokeo.
I have a doctor here. If any other doctor apart from my chair here. Daktari mwingine, daktari, another doctor. Kwa mkono. Hata huyu machine ni doctor. Any doctor, asante. Hao wanne, niko daktari hapo watatu mwingine. Mtu akiwa mgonjwa na kwa mind yake akatae kupona, medicine doesn't work. Yes.
So katika maisha yako najaribu kumaanisha nini? Victory is where and failure is where. No matter how many times you have failed, if you choose not to fail, you one day
sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena. Yaani mimi najisikia vizuri kufundisha. Sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena. Kuja nikutumie maisani. Nimekupenda tu sana. Nimekupenda tu sana. Sana tu yani. Yani nimeona tu ukiwa tu unaenda mbali. Maana nimekupenda. Utakuja kusema Bishop ali.
Wakati huyu ndugu anatoka hapa kwenda town, barabara ya hapa, anaweza kukutana na magari mengi barabarani, pikipiki na bodaboda, anaenda town. Kazi ya huyu ndugu si kusema kwa sababu barabara ni ya kwenda town, sasa ni kwenda tu pikipiki zenyewe ziondoke. Hapana, kuna vitu kwa safari ya maisha yako unaviondokeanga na kuna vitu vinakuondokea na safari inafanya nini? Katika maisha yako lazima ujue kuna vitu ambavyo kuna vitu vya kuondokea. Thank you. Kuna vitu vya kukuondokea na utapatana vidimbwi vya maji mvua imenyesha. Kuna vitu vya kuruka na kuna vitu vya kuepuka na kuna vitu vya kujiepusha nazo, lakini safari yako ya maisha inaendelea. Sema nitaendelea. Sema nitaendelea. Sema kwa sauti nitaendelea. Unakutana na shida njiani, unasema imekuja tu lakini itaisha, lakini lazima nifike kule naenda. Unakutana changamoto, unasema ili changamoto imekuja lakini lazima nifike kule naenda. Nimekuja kuchochea mtu mmoja aliyekuja ibada, nimwambie haijalishi hali inakuaje, endelea.
Endelea. Endelea. Nasema endelea.
Nasema endelea. Kwa hiyo ndoa endelea. Kwa hiyo biashara endelea. Kwa hiyo nyumba endelea. Kwa hiyo kazi endelea. Kuna vitu vya kuepuka mwanangu, epuka. Kuna vitu vya kuruka ruka. Kuna vitu vya kuondokea ondokea. Na safari yako inaendelea. Kesho yako inafika. Kesho kutwa inafika. Vitu za kuondokea na kuruka na vitu vya kuepuka ni baadhi.
Ya ushuhuda ambaye utakapofika kule unaenda utaambia wanangu, mnione hivi, baba yenu nina mashamba na magari. Kile hamjui ni kwamba kuna mashimo niliruka. Kile hamjui ni kwamba kuna watu walitaka kunifanya mabaya, lakini Bwana akaniepusha. Kuna mitego ilitegwa, Bwana akaniepusha, na leo nimefika. Ninatangaza umefika, ninatangaza utafika, natangaza utafika, natangaza utafika, natangaza utafika, natangaza utafika, natangaza utafika, natangaza utafika.
So many people give up on very simple things in life. Very simple thing. And the reason why they give up heavily is because of negative. Ruhusu nikufundishe tu kwa sababu I know what I'm teaching. Are you getting me? Mwambie jirani yako, baba anasema utafika. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Katika mawazo ya mtu na vitu nataka kugusia kwa haraka sana kwa sababu itakufaa. Wale wamekuwa ibada ya kwanza nimewafundisha. Romans chapter 12 verse number 1. Romans chapter 12 verse number 1. Inasema, basi ndugu zangu ninawasihi. Kwa pale kama una Biblia angalia kwa ubao tu very fast. Twende pamoja, 1 2 3 go. Basi ndugu zangu nawasihi
Si huruma zake,
kwa huruma zake Mungu,
toeni
Mtoe mili yenu
iwe dhabihu
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza,
takatifu ya kupendeza Mungu, ibada yenye maana.
ndio ibada yenu yenye maana. Verse 2.
Kimbia mbio kama una Biblia tu unasoma. Na mtu anasomanga na microphone. Kama pia anangojea kusoma kwa ubao. Kwa microphone unangojea ubao. Twende 1 2 3 go. Wala
Sifuati
Msifuatishe namna,
ya dunia, geuzwe
Nataka tuzingatie hapo, tusiimbe hapo sasa.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya.
pia.
Kaa hapo kidogo.
Mgeuzwe kwa kufanywa upya. Mind. Tugeuzwe kwa kufanywa upya. Nia. Mind ya mtu ni matokeo ya mambo ambayo umepitia katika maisha haya, mazuri na mabaya, ya hasara na faida.
Mind ya mtu huwa ina program everything that you go through in life. Everything you have ever gone through. Mind yako ina receive hata kama umeokoka kwa una Roho Mtakatifu, mind yako ina uwezo wa kukeep wrong information and bad things. Because mind yako huwa ina store everything yenye unakutana nayo. Na ina store as long as you are alive. Oh, Bishop. Are you getting me? Now, your mind is a memory box. Mind yako is a memory box. Inabeba information yote tangia uwe mdogo mpaka leo. Ndio maana mtu akizaliwa, haleluya.
Mtu akizaliwa kusikia
Huwa inatangulia kuongea. Ha? Kweli? Mtu anaanzanga na kuongea ama kusikia? Ha? Mtoto akizaliwa na asiwe na uwezo wa kusikia. Akiwa hana uwezo wa kusikia, maybe biologically ama whatever the case, senses zake zinaendanga kwa macho. Akiangalia hivi, ukifanya mna, anajua chenye unasema very fast.
Na chenye anaona ukifanya na macho yake yana frame kile unafanya, inaanza kuprogram kwa mind. Maana hata bubu ako na information kwa memory yake through what he see people do.
You are getting me? You are getting me?
So memory box yako ni mind. Umelelewa kwa familia Kuna vitu umeviona kwa majirani, kuna vitu umeona kwa marafiki, vinaenda vikiingia kwa mind yako. Then what the mind does, ina store information yote ambayo umepokea.
Nimesema asubuhi kitu, naomba rudie tena. Watumishi wa Mungu, kazi ngumu ambayo tunafaa kufanya hata leo makanisani si kuhubiri. Kazi ambayo tunafaa kufanya wahubiri ni kufuta vitu zenye mliprogramu kwa mind yenu mbaya. Maana we are trying to teach you new things na zinaandikwa juu ya zile za zamani, so it is unreadable.
Uligrow ukiamini mtu hawezi fanikiwa. Tuligrow tukijua usome utapata kazi nzuri. Dunia imegrow, kazi za kuajiriwa hazipo, lakini wewe ulisoma ukijua masomo ndio ufunguo
wa maisha. Masomo hayo ni kama gani? Who was the first president of Kenya? Somo. Mimi ni kwa ajili hapa kanisani kwa sababu unajua the first president of Kenya. Ndio mlienda shule. Hiyo ni history sasa. Dedan Kimathi was killed which date? Hiyo ni mtihani tunajibu ati tuko darasani. Africa. Name for me 10 freedom fighters. Ndio wanifanyie nini kwa nyumba yangu freedom fighters? That's not education. There are some things tulisoma kwa shule, they are very relevant. You just need to don't know them as part of your life, but they should not be categorized kama education. Huh? Hata kuna mwalimu anasema right. Where do you go with the history of this country? Nowhere. It is up. Ukishafanikiwa uwe na pesa, you go to the Kenya archives and study the Kenyan history without even getting certificates. Kasoma parts of the body, parts of the body. Name parts of the body. Mwanze kutaja part of the body, head, tajeni. Sasa wewe tangu uolewe, parts of the body zimekusaidia kukula. I teach you. I teach you. This is a very good system that was started so many years ago, but it's very relevant now. Very relevant now. Parts of the body. Napambana nazo. Kuandika, eh? Nachora kwanza mtu eye, out, ndani yako. Mtihani. Na mtu anatoka shuleni, nimepata yote. You are getting this. Nani lakini? So mindset ya mtu kwanza kufuta hiyo. Allow me to go slowly because I have to get something. One of the things that is making China go very fast na inakimbia mpaka America inaogopa, nasema kwa China is specialized in technology. Hata Trump aweke tariffs wapi na wapanisi, yeye ndiye ataumia. Maana license zote za masimu zimepewa China. America na Britain wana invent masimu, wanatengeneza, China inanunua license. All your phones, they are made in China. Lakini the original inventor ni America na UK. Wananunua simu wananunua simu yako China, wananunua simu kutoka kwa Samsung. Hawatengenezi simu, wananunua simu original. Wanaenda nayo, wanaenda wanaitengeneza on a very low cost material. And then they own the license. They are good to go. Nyinyi mnabaki na simu ya 120,000. Utauzia kabila kadhaa hapa Kenya, mnazijua kuzitaja. Ambao mtu anatembea na simu tano kwa msimu kwa mkono, kihesabu hizo simu ni 300,000 na kwa hawana nyumba. Unawajua Kenya. Sitaki kutaja mtu ukasema Bishop ni mkabila. Mimi nimesema tu na watu Kenya naweza mkuta na simu sita kwa mkono, hizo simu ni half a million, lakini kwao hata hana hata kuku. Kweli ama si kweli?
Mindset ya mtu ikisha program negativity, non profitable, ugly, not ugly. Mind yako ikisha program chochote kwa maisha yako,
That's now your guiding line. It guides you in terms of what You are already stored in your mind. Inakuguide. Kwa mfano, nikileta taa ya kiroboi hapa nikuambie uguze, mind inakuambia itakuchoma. Hata kabla hujajiweka, mind inakuambia this thing will burn you. It will burn you. And ndio maana when they wanted to fix Shadrach, Meshach and Abednego, they used that. Waliwasha moto mwingi, wakawafunga. Their mind knows very well fire can burn, but they stood with faith. That's how faith is stronger than your mind. If you can only choose to believe, be better than what you think. Mind is based on what you have stored in the memory and what you see. Faith is based on the ability of God. Are you getting me?
Faith is based on the ability of God. Sarah anaambia mume wake, nipatie watoto. Kama umekataa, chukua kijakazi.
Abraham akamwambia, the one that promised us kids is faithful. He is a God of all seasons. He can operate during menopause and before menopause. Sarah refused because her mind ilimwambia mama hawezi zaa akiwa menopause.
Watu wengi tunachanganya imani na mawazo yetu. Inawezekana vitu ambavyo hujavifanya kwa miaka 10, ukiwa na imani hata mwezi moja vikatokea.
Umeniacha sana. Are you getting me? Mimi Bishop anasema Mungu atanisaidia. Ati naweza kupata hizo vitu. Ati na Mungu anaweza nirejeshea hizo vitu. Aje? Mind yako inakwambia this one is just hope yenye si wa kweli. It's fake hope. And then you feel like you want to go with the way of what you think, but you want it to work by faith. If you don't polish your mind, they in succeeding. Baki peke. Are you getting me? When your mind has programmed any information, it warns you in terms of negative information already in its possession. Mind ya mtu huwa inaoni mtu kulingana na what it's already carrying. Umelelewa kwa a very abusive family, a abusive marriage.
Ukikutana na mtu yote wa kike ama mtoto wako akigrow, anaonanga tu kama hivyo tu ndio mambo itakuwa. Inaanza kuaffect maisha yako kwa sababu mind yako imeconceive what is not
right. Mind yako ina approve whatever you come across according to its storage. Ina approve. Mind yako inakubaliananga na kila kitu ambacho unakutana nacho so long as kwa storage yako iko na approval. Iko na approval. Ina reject anything that you feel is not good. You feel is not good. Kijana mmoja Nairobi University ameingia fasia siku za kitu inaitwa boom, loan ya wanafunzi. He takes the money from the boom and buys a matatu. One matatu anaanza ya ile mzee tu na anaanza kuweka kwa streets za Nairobi. Na kuna mmoja anapata boom, anaenda kufanya raha. After 4 years huyu kijana anatoka university ako na matatu 4. Huyu anaenda kutafuta kuajiriwa kama manager wa matatu ya mwenzake. Mind. Mind. Are you getting me? You can get money and buy a big television and make everyone in the church know you have a big TV. But 10 years after now, look at your TV and cry. It is useless.
Watu wanaulizanga fulani huyu na hii kiwango yake yote. Hiyo ndio kiti anaweza kalia kwa nyumba yake. Fulani vile tunamjua.
And then you, because of what people say, you go and buy a very expensive chair because you want
people to see you the You want them to, the way they see you, ufanane na vitu zenye unakalia. Kuna watu wamekwama katika, you have so many expensive things at the expense of trying to make other people feel
that you are okay when you are not. Inafika Christmas. Christmas. Saloon zime. Mtu mwenye hajai shuka nywele tangia Januari. Hata nywele yenyewe msichana wa saluni akishika ndiye aweke matuta. Amepaka Vaseline 9 months. Inabidi sasa ipakwe mafuta hapa alafu ipigwe blowout, yani mashini ifanye ichome chome iungue kidogo iungue, wakishika ishikike. Amekaa. Shuke. Shukeni nywele. Pesa ngapi? 3,000. No problem, shuka. Unatoka kwa saloon Disemba tarehe 24 unaenda kwa nyumba. Hapa mama ameenda. Kwa mkono nikufundishe tu. Unatoka kwa saloon tarehe 25 Disemba umebeba kwa kichwa shilingi 3,000 ziko hapa 3500. Si za kukula, zimebebwa tu kwa kichwa hivi.
Ikifika usiku unavaa socks ya kufunika 3500. Mchana ikifika Januari tarehe 5 watoto wanarudi shule, mama anaenda shuleni kujitetea na deni la shilingi 1,000 akiwa amebeba 3,500 wapi? Asamehewe 1,500 na juu ya kichwa amebeba 5,000, 3,500 na asiongei.
Fika tarehe 15 Januari, hiyo nywele imeanza kunuka. Inanukanga. Inanukanga. Inanukanga vibaya sana, unapaka mafuta inaingia inanuka. Tuambiane ukweli, inanukanga. Mtu anisaidie kusema ukweli, inanukanga. Inanukanga. Si mimi nimesema inanukanga. Na tusemangi. Jamani kutumia. Umehagi mtu wako unasikia tu huku ndani kuna ai. Sawa. Umeangalia wapi? Ah, niko tu vizuri. Yaani huku kume
3500 tarehe 15 inaenda kwa ile msichana wa saluni, anaitoa na madharau na wembe,
anakata, kata, anakata. Vinashikwa vinawekwa kando. Tena unaweka vingine.
Siku unafika miaka 65, piga hesabu
ya nywele uliyobeba kwa kichwa na yuko haikufika hata nawe Canada. Nywele uhesabu tu pesa za nywele peke yake, alafu unajipata umezeeka hauna chochote,
na hesabu yako inasema ulitumia shilingi 5,500,000 kwa nywele peke yake.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya technology saa hii. Ni vile nyinyi Afrika hutufanyage, wazungu wanaekanga records. Ukienda supermarket na uambiwe point zako za supermarket zinaitwa nini points? Za supermarket? Huh? Shopping points ama loyalty points. Unaambiwa zimefika 1,000. Hiyo ni 1,100. Ukienda tu safari kuambie bonga point zako ni 10,000. 10,000. Umetumia airtime ya 1 million. Uko na plot. Jana yako baba anakuuliza uko na plot. Asante sana. Asante sana. Naenda. Hello? Yes, ngoja nitakupigia. Nakwambia sawa. Kuna simu utapewa. Bonga. Habari zenyu, nani anapeana simu? Simu ya Abist ya shilingi 5 kwa bonga point 1,100.
Unarudi umefurahi. Safaricom ishi miaka umeenda ama mko hapa? Yaani unajua kuna na vitu vingine kwa nyumba ukiviangalia. Kuna vitu tu ukiviangalia hizo vitu. Unalala njana uko na kitu hapo ya shilingi 1,100 na ikuleteangi pesa. Imesimama. Ukinunua kitu yoyote saa hii tunze. Africa is slowly Western life. America kuna maduka ya kununua vitu vya second hand. Very soon utapata Bungoma hapa simu tatu unarudisha, unaongeza pesa kidogo, unapewa mpya hiyo nyingine na mambo ya West.
Wakristo wengi pasipo kujua wamejipata katika mazingira mabaya.
Sababu ya mindset. Mental renewal is a process that is determined by one's willpower. Mawazo yako kubadilika inategemea maamuzi.
Is determined by your willpower to accommodate new information
that is true as opposed to the already stored information in your mental box. Your mind is a major source of your character, your speech, choices and decisions, and all approvals in your life. Your mind can store information in audio, video, and even in pictures, so long as you are alive. As long as you are alive.
Mtu alikunyima chakula ukiwa class 3.
Unakumbukanga hata vile aliongea mpaka leo.
Memory yako inaweza kustore information kwa sauti, kwa picha. Ukikutana na mtu ambaye ulimuona ukiwa na miaka 3 leo, hata kama hamjuani, memory yako ita communicate this person
ulimuona,
itakuongelesha ulimuona. What is in your mind now?
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Unanipata? Lakini sasa katika mawazo ya mtu na mental pattern ambayo ina lead to failure. Number 1 inaitwa overgeneralization. Ni negative mental pattern ambayo huwa inafanya mtu anafanya nini? Mtu ana assume
kwa sababu aliwahi shindwa, siku zote atashindwa. Negative mental pattern ya kwanza ni overgeneralization. Una mtoto alianguka hesabu class 1, class 2, class 3. Kwa hivyo mind yako inakwambia hata huyu akifanya masomo ya hesabu atafanya nini? Atapita.
Watu wanaishi hapo. Tafanikiwa kweli? Hata tukihubiri kwambia my son, anza hii kitu, my daughter, fanya itafaulu. Ah, baba, sisi kwetu natumianga hii maneno. Sina mkono wa I said in the morning and I want to repeat again, kama baba yako na roho. Salary will never take you anywhere. Tell your neighbor for me. Tell your neighbor for me again.
Salary will never.
I said in the morning, salary is merry-go. Look at this salary. Receive, use, receive, use, receive, use, receive, use, receive. What will you do with use and receive?
As you make money from your salary, anza kutafuta njia za kupata faida kando.
Because nobody can pay you better than himself. Hamujanipata? Are you getting me? Salary limits. Kisha tegemea mshahara.
Ukianza kutaja Mungu wako, Mungu wako mwenye unaabudu, bosi wako pia ni sehemu ya Mungu. Unanipata? Kama unafanya biashara zako na unatoa hapa sadaka, ukienda unasema Bishop, I believe God, something will come. Something will just come up. Na kitu itakuwa. Msara anasema panga hiyo. Wakati unaomba hali gari K F G Black, yani inataka kufanana na ya wako. Salary shipping. Are you listening to me? Look at your colleagues who are doing nothing.
Unapata 30,000, unalipa bills zako, unafanya shughuli zako.
Back at the masses. Africans, we were made to believe that we can only succeed by being hired. And that's why even today, there is a great number of people migrating from Africa to West Africa, and some of them traveling to Europe. But they want to be hired at 30,000 shillings in Vietnam. If you are paid 30,000 in Vietnam, your air ticket is close to 25,000. If I am paid in Mgoma 10,000, I'm 3 times better than you. If you unavunja ndoa yako, go to Vietnam, kuosha umbwa za wa Chinese. 35,000 every month na commission ya agent. Can I break this down now? Can I teach you something? Wale watu wanaenda kazi za nje, unalipa over 200,000 kwa agent ndiye akufungulie barabara ya kwenda. Ha? Jamani, tuongeleshane, nifupirie hapa. Naweza kusema kitu hapa. Wale watu wanaenda kufanya kazi za nje wanalipia. They pay money. Hamuna habari? Hakuna mtu atakutafutia kazi Saudi Arabia free. Pay 200,000 above. Now if you are paying this person 200,000, 250,000 per month, ndio uende. Na unaenda kulipwa 30,000. Divide 30,000 by 250,000. Uniambie utakuwa umefanyiwa mtu kazi ya umaid miezi ngapi Vietnam ndio urudishe pesa yako. I want you to divide that now. Divide 30,000 divided by 250,000. Nakuwa ngapi? How many months? 7 months, right?
Mtu anafanya kazi miezi 7 free. Akimaliza mwaka moja anaambiwa arudi Kenya leave. Anakuja after 1 year ako na mshahara ya miezi 4 peke yake, maana miezi 7 alifanyia agent. Ndio maana watakuja wakae hapa miezi 2 3, wanasema kimeumana tena, wanafanya nini? Anarudi, kwa sababu hakuna pesa anapata ambayo inaweza kumsaidia. Mwanangu, usipofanya mahesabu vizuri, kama nilisema last week, kama umefika 35 na 40 years na unatembea na michezo michezo, life itakuaibisha. Usifanye mchezo na maisha yako.
Ukiona kama vitu haviendi, abandon them very fast.
Fikiria haraka haraka kitu ya kufanya. Usikufe watoto wako wakaja kila siku, umekufa mwaka wa kwanza wa pili, watoto wako wanakujanga kwa kaburi yako wakipiga nuru, mama ulikufaje, mama ulitufanyaje, baba ulitufanya. Hakuna kitu kibaya kama kukufa na hakuna kitu umewacha kwa sababu ya kizazi chako. Niko hapa nimchanue mtu, amuka, anza kukimbia mbio, usifanye mchezo na maisha yako. Kama kuna vitu umepoteza, hesabu zimeenda, anza ingine, utaendelea. Usikufie kwa ngozi kama kupe, achana na kile kimekufa. Gather yourself, think of now, think of tomorrow, because the Bible says the Lord is about to do a new thing, and if you are told, you will not believe it. Mungu anataka kufanya kitu kipya juu ya maisha yako. Achana na kile ulipoteza.
Hello. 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 Na vitu vikisha kufa. But
Utakula kama chuka. Life it's never worked out. And you are sitting saying, one day things will themselves do what? Papa mmeenda. Are you getting me? If you are doing nothing, nothing is working out for you. Lazima ufanye maamuzi. Fanya maamuzi. Mtu alikuzalisha mtoto akakutupa. Kila siku unalianga your boyfriend. He has married and moved on. Don't want to gather yourself and think of you now and move on. Hapana. Wamguse moyo. Ba. Getting me? Baba nani aguswe moyo? Na wewe uguswe wapi? Baba nani akishaguswa moyo, wewe uguswe wapi? Sikiliza niwafundisha. Baba nani aguswe nini? Na wewe? Kama Gura amefika class 8. Sasa mimi niende kwa watu sijui. Wewe uliwahi kuwa rafiki, uliwahi lala naye, enda. Maombi yangu yendi guse nani? Are you hearing me? Mnanisikiliza kweli? People waste a lot of time. They count every as now and tomorrow. Don't waste your time and thinking about it. What yesterday could not do, it will not. Kama jana haikufanya, hata leo hiyo jana haita. Don't ever think about the future. Future is now. The future you are talking about is where? Now. If you don't know. Kama unafikiria future yako ni kesho, tutaamuka tu bado. Tutaamuka kesho. Utajuta. Utaishi maisha ya kusikitika. Ni watu waoga peke yake wanafikiria maisha yanaweza kujikusanya yenyewe yakajitengeneza na mambo ikafanyika. Sikiliza,
Mungu haoperate bila wanadamu. Mungu haoperate bila. Kufungua biashara ikakufa, mfanye kitu ikakataa. One day biashara yenyewe itafanya nini? Hapo. Hapo utaona. Kama hii kanisa wewe utaambia hata watataja mimi pia nimekuambia, hata bishop pia alikuombea, ndio maana mambo yako inaenda vibaya. Naonyeshwa mhubiri amevaa suti ya green sasa tu. Mwenye anakuambia ati mimi, mwenye anakuambia mimi nakuroga, hata ana suti kama hii yangu. Tabiri vitu zenye huwezi nunua. Mimi ninakuroga. Nabii ya wivu. Onyeshwa mtu wa gari ya ni nani? Pastor wangu. Ona akiomba. Ono elekeza kwa nyumba yako akisema ukufe. Kwenda huko. Wanaamini these funny stuffs, right? Watu wanaamini these funny stuffs. Number 2, labeling. Negative pattern number 2 ni label. Labeling is when people label themselves in a negative way. It affects you how you feel about themselves in different contexts. For example, ukisemanga I am bad at doing this. Labeling is where you label yourself. Mimi siwezi kufanya biashara.
Sina mikono ya hii. Mimi siwezi kufanya chochote nikainuka. Kuna watu wamefanya biashara leo. Kuna watu wanafanya kazi leo. Amejikalisha akajiambia ile mshahara ninapata, ile faida napata ni kidogo.
Akakimbia shuleni. Akasema let me go back and learn. I want to increase the knowledge. That nikirudi niwe effective. Mimi somo tena. Some tena. Sawa. Fanya na watu kazi, sana jioni wanaenda kusoma habari. Barua zinakuja za promotion. Hakuna mtu. Umesikia vile pastor jamaa aliamua kufanya simu. Sasa amekuwa kifo ya simu ya Mungu. Umesikia vile pastor amesema? Ati yeye ni kitutu. Si kitutu. Ati ndiye survive. Sasa ndiye aeleze ilikuwa uongo, hawezi. Anaeleza akiwa nje ya gate.
Labeling. Number three. Number three, mental pattern number three, when you say, should I do this? Kuna watu wanauliza, naweza kufanya kitu fulani? Labeling ya ile mind inasema, ninaweza.
Ninaweza kuuza kuku. Naweza kulimia watu shamba. Naweza kufanya kazi fulani. Mimi ninaweza.
Mke wa fulani, bwana yangu anafanya kazi kwa bwana yangu anafanya kazi Safaricom. Mimi mke wa bwana wa Safaricom. Ime mboga. Mimi. Na watu wa namna hiyo. Wako? Eh? Wako, si ndio? Anashinda tu kwa plot. Anashinda tu kwa plot. Story. Inga. Yanga na picha ya bwana. Kilia. Wale mko na mabwana, mnanisikia mabwana? Baba nani? Baba nani? Semako mapema kwamba utaenda. Baba nani? Baba nani? Unajua unakumbuka uko na watoto wanne na umenyamaza. Baba nani? Baba nani, hii si sawa. Baba. Wewe hujajua watu wanakufanga ndio umegundua wako akikufa. Hii matanga yote umeenda, hujajua watu wanakufanga. Hujajua watu wanakufanga, sasa ninagundua ati unanibali, lakini tutafundisha tu siku moja mafundisho haya yatasikika kwa masikio yako. Baba. Baba. Sema unadanganya, sema unadanganya, uko tu hai. Ni vile sema tu ni uongo. Baba sema tu ni uongo. Baba sema tu si ukweli. Mayo, mayo, mayo. Wachitekika. Mambo ni mazito, manpek. Sema unasema. Sema ninajidanganya, niambie najidanganya. Niambie mimi ni mwazimu, niambie kichwa imeniruka. Baba sema tu uko, hayuko.
Mama hayuko. Hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko. Mzee hayuko. Hayuko. Mzee hayuko. Ndio umeanza chwele kununua mboga na tomato, hata ujui zenye zimelala siku tatu, unakuja vinaoza.
Unaanza kulilia tomato hapo kama matanga. Baba ulinikufia aje? Baba nani uliondoka aje? Hata mboga nikileta zinaoza. Huwezi leta matanga kwa chakula ikakosa kukufa.
Ukileta matanga kwa mboga zinaoza, maana unaleta msiba, msiba kwa biashara. Inuka mwanangu na usimame katika nafasi yako na ujikusanye na useme sitakaa chini. Miaka ya kuharibika imeisha, siku za kungojea kupewa zimeisha. Endelea.